Bonge la Vibe. Ni bonge la Vibe. Access Tech Help and Support.
Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe,
Umo.
Haya, kusubscribe,
Yep.
kulike, kushare na kucomment.
Great. Yes, viongozi, nafikiri tarehe 19 ndio siku ya fimbo nyeupe, na tungependa kuwe kuna kakitu fulani hivi ka Access Tech Help and Support kule bwana. Yes, na kesho hivi Jumatatu naona kuna wadau wameshaanza kuondoka. Vipi humu viongozi wenzangu, mtakuwepo huko ndani ya White Cane Day? Na kama mtakuwepo ni nani na nani na nani na nani na nani? Mimi binafsi nitakuwepo kule kwenye tukio. Yes, TLB wamenipa mada ya kupresent juu ya mambo ya TEHAMA, kwa hiyo nitakuwepo Manyara. Nani mwingine atakuwepo Manyara bwana? Lakini nimejaribu kumpigia simu mwenyekiti ili kumuomba desk la Access Tech Help and Support. Amesema hakuna tatizo, atatupatia desk la Access Tech Help and Support. Yes, kwa hiyo atakapotupatia basi ningeomba wadau maadmini wote ambao watakuwepo kule kwenye fimbo nyeupe kule Manyara, basi tushirikiane katika kutoa huduma mbalimbali na kuiadvertise Access Tech Help and Support. Baba, mama, safi. Na nani watakao kuwepo?
Mr. Chawala bwana, mimi Mungu akiniwezesha afya naweza nikawepo kwenye hayo maadhimisho, na kama kutakuwepo na hilo dawati la Access, basi usijali, tutakuwepo pamoja tukisaidiana kutoa huduma kadhaa. Asante.
Hello Access. Habarini ndugu viongozi. Yes, Dr. Chawala, na mimi nitakuwepo Manyara panapo majaliwa. Yes. Na mimi nitakuwepo Manyara. Kwa hiyo tayari wewe Mr. Muzunje na mimi watatu tayari tumesha confirm. Yes, wengine watakuwepo, watakuja ku confirm. Nadhani kuna maadmini wengine tutakuwa nao huko, watakuja kuthibitisha wenyewe hapa. Basi tutakuwa pamoja katika yote yale ya Access. Asante.
Unfortunately enough, mpaka sasa kimya. Kwa hiyo nimeconfirm 100% kwamba sitakuwepo Manyara. Best wishes for all, na tutakutana kwa wakati mwingine.
Ya, habari za muda huo na Access Tech Help and Support. Da, bwana wadau, hebu katuwakilisheni huko mwaka huu bwana. Kwa kweli nimeshindwa, nimejitahidi nifike Manyara, jitihada zangu zote zimegonga mwamba. Niko Dar es Salaam kwa sasa, nitaendelea kuwepo nafikiri mpaka wiki ijayo hivi nafikiri. Basi tutazidi kuonana huko mjini, tuwakilisheni. Tuliupiga mwingi sana tukiwa Katavi, tukakutana Kibaha, ile ya Kibaha tulikutana wachache, lakini kuna venue moja tulikaa mimi, Lupoli, Lwimbo, Hadija Twaha, alafu nani tena, baadaye tukaenda tukakaa na Muzunje. Yes, Muzunje alikuwepo. Na tayari tulikaa na Muzunje karibu hadi saa 6. Alafu tulikuja tukakaa na Mhewa, tulikutana kidogo muda fulani na nani tena na wengine. Nafikiri hao wadau raundi hii watakuwepo huko, wataniwakilisha. Mimi mwaka huu sijafanikiwa kwa kweli kufika Manyara, kwa hiyo hija ya mwaka huu nimeikosa kivyo, ila all in all tutaendelea kushirikishana yale tulionayo. Yes, wadau ndio hivyo.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, niko kwenye basi hapa hivi sasa, ndio tunatoka Dar kwenda Manyara. Yes, niko kwenye basi hapa na hivi sasa niko Dodoma. Niko Dodoma, tunaendelea kukata mbuga na nyika kuelekea Manyara. Live from Manyara, loud and clear.
Wana Access Tech Help and Support, habari za kwenu? Mpo vizuri? Mko poa? Haya, mi nimewapata bwana, ila na mimi ni confirm kwamba sitakuwepo Manyara. Niwatakie tu maadhimisho mema wale wote ambao watakuwepo huko, ila jamani, wakati mnafanya presentation msilisahau kundi la Access Tech Help and Support na mchango wake mkubwa sana kwa wasioona wengi ambao wamejiunga katika kundi hilo. Mseme, mseme, lakini pia msiwasahau wana maabara.
Msiwasahau viongozi wanaohudumia kundi la Access Tech Help and Support. Msiwasahau viongozi wake, mwapromote, mwafanyie promotion, mwapromoti vizuri sana, hata kwa kuwa mention tu viongozi wote ambao wapo katika kundi hili wawe mentioned. Hiyo segment msiisahau, watu wafahamu. Haya, nawashukuru sana.
Habarini ACTHES, natumai mko vizuri na familia zenu, na kwa wale ambao watakuwa in one way or another hawako vizuri, inshallah Mungu atawapa wepesi. Yani surprisingly Dokta, kitu ambacho who can't believe kwamba na mimi nitakuweko Manyara, usiwe na pressure. Anyway, wadau nawatakieni kila laheri kwa hiyo safari ya White Cane Day, na naamini kuwepo kwa dawati la Access Tech Help and Support itakuwa ni productive, especially kwa sababu wenzetu wengi wanatuwakilisha, na nadhani maadmin kama watakuweko na some group members, mkishirikiana pamoja mnaweza mkafanya kitu kizuri ambacho kitafanya kila siku kiwe kinapewa nafasi katika maadhimisho ya Fimbo Nyeupe. Kwa hiyo hope kusikia vitu vizuri kutoka kwenu, na hope kupata kitu ambacho hata tukija tukipresent kwenye anniversary yetu ya miaka hiyo hapo ya mwaka Disemba hiyo, tuweze kupata kitu cha kukizungumza katika ripoti, yani kama kitafanywa kitu kizuri na kitaripotiwa vizuri pia. Basi tunategemea uwakilishi mwema. Natakieni safari njema wale wote ambao tayari mmeshaanza kuondoka kuelekea huko, na mimi nikiwafuatia, msiwe na pressure.
Dada Roida, hebu njoo confirm vizuri bwana. Utakuwepo wewe? Utakuwepo Manyara? Mbona itapendeza, mbona itapendeza sana. Ese njoo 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 haraka sana. Mimi ndio nishafika hivyo. Yes, hebu tuambie utakuwepo? Itakuwa ni bonge la vibe. Itakuwa ni amazing. Na nafikiri wana Access Tech Help and Support wana hamu ya kukuona kwa kweli. Yes, unaambia live from Toronto to Manyara. Safi sana. Yes, after all mimi nimeshafika, wadau, viongozi wenzangu, nimeshafika hapa Manyara, niko hoteli hapa inaitwa Top in One. Yes, kwa hiyo mpaka sasa mimi nimeconfirm kwamba nipo. Mr. Muhewa naye amesema yupo hapo, Mr. Honrat naye amesema yupo, Mr. Muzunje amesema yupo, Mr. Namangupa. Kwa hiyo kama mtu tano hivi, yes. Kwa hiyo mtu tano kwa kweli inakuwa kama milioni 5 hivi. Vibe lake hilo litakapokuwa la nguvu yani. Ya, nadhani baadhi ya wengine bado wako safarini, nadhani tutaonana nao kesho kina Namangupa na wengine. Yes, kwa hiyo sisi tutawakilisha vizuri, wala msijali, mtawakilisha vizuri kabisa. Na labda kama kuna maoni yoyote ambayo mnataka tufanye, basi tutafurahi kuyapata, lakini tutawakilisha vizuri. Kawaida huwa panakuwa na mavibe vibe mengi mengi, panakuwa na huduma mbalimbali za Access Tech Help and Support, panakuwa na mijadala mbalimbali juu ya Access Tech Help and Support, wapi imetoka, sasa hivi iko wapi na inakwenda wapi, nini kimefanyika, nini kipungue, nini kiongeza, vitu kama hivyo, alimradi tu ni burudani. Yes, kwa hiyo siku ya leo naona bado wadau wanapumzika pumzika, lakini nafikiri mambo mazuri yataanza kesho. Kama nilivyosema, nimepewa mada na TLB kujadili juu ya mambo ya TEHAMA. Nafikiri sasa baada ya mada ile inabidi tufanye mambo pale. Yes, inabidi tufanye mambo. Na kama nilivyosema, niliomba desk. Kwa hiyo wadau wote viongozi inabidi tuwepo katika hilo desk ili tuweze kufanya vitu vizito. Yes, tukiwa collective hivyo inapendeza zaidi kuliko ikawa ni mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, labda watu wananikuta niko peke yangu pale kwenye desk, naweza kufikiri kwamba kwa hiyo kumbe Access Tech Help and Support ni huyu mtu mmoja tu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Manyara, na mimi nimeshafika hapa.
Habari za asubuhi wana Access. Nimeingia kwa furaha mpaka nimesahau kusalimia. Sauti la nani hili jamani? Ah, hii ni sauti la yule yule wa siku zote Mashu Baby. Mimi Mashu Baby kama kawaida yangu nipo, lakini.
Ndio hivyo tena, kidogo mambo yamemwendea kombo na kajikuta hata nashinda kwenda kuhudhuria fimbo nyeupe. Da, nasikitika, unajua nasikitika, yani nasikitika. Lakini hongereni sana wote mlioenda, mmetuwakilisha vyema na naamini pia vibe la leo litapendeza sana. Habari za asubuhi wana Access, nimeingia kwa furaha mpaka nimesahau kusalimia. Sauti la nani hili jamani? Hii ni sauti la yule yule wa siku zote, Mashu Baby. Mimi Mashu Baby kama kawaida yangu nipo, lakini ndio hivyo tena, kidogo mambo yamemwendea kombo na kajikuta hata nashinda kwenda kuhudhuria fimbo nyeupe. Da, nasikitika, unajua nasikitika, yani nasikitika. Lakini hongereni sana wote mlioenda, mmetuwakilisha vyema na naamini pia vibe la leo litapendeza sana.
Haya, ehe.
Karibuni sana.
Ehe.
Anavyojivutia. Kwa hiyo
Watu wewe. Ni bonge la vibe. Oyo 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 oyo.
hatari na nusu, hatari na nusu, hatari na nusu.
Hatari kabisa yani. Alalala. Umetisha mzee, umetisha, umetisha ile mbaya. Ah, safi sana bwana. Inapendeza. Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, mahali gani bwana? Leo niko na, hebu msikilize mwenyewe hapa. Hebu wote tuseme woyo. Hatari sana.
Watu mingi sana.
Hiyo sasa ndio watu mingi.
Makofi kwa wana Access, makofi kwa wana Access. Kiasi kutoka Babati.
Hilo ndio timu kama lote la Access Tech Help and Support
Tumejaa tele.
Live kutoka Babati, Manyara. Access Tech Help and Support. Live kutoka Babati, Manyara. Access Tech Help and Support.
na Mr. Honorable.
Honorat.
Akifuatiwa Mr. Jacob Florent Chawala once again.
Once again.
Pembeni huku kuna Mr. Muzunje, mzee wa program jedwali.
Wacha oyo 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 oyo.
Oyo, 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 Babati, Manyara, from nyanda mbalimbali
Ehe. Hilo ndio timu kama lote la Access Tech Help and Support.
Tumejaa tele.
Mtu tatu kama milioni 3 vile.
Wanasema mtu tatu zaidi ya bilioni 3. Ndio tumerindima hapa moja kwa moja kutoka Manyara.
Hatari sana.
Ndiyo wana Access, sijui mnajisikiaje huko maeneo mlipo mbalimbali.
No.
Natumaini wote mko wazima kabisa.
No.
Naam.
Yes. Hilo. Nam, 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 nam. Wana Access Tech Help and Support, habari za wakati huu tena. Mnaendeleaje, mnaendeleaje, mnaendeleaje? Wale waliopo Babati, Manyara, wale waliopo mikoa mingine, wale walioko pande nyingine nyingi nyingi za TZ za Tanzania. Naam, mnatupataje? Mnatupata moja kwa moja? Mnatupataje? Mnatupata mawimbi yakiwa loud and clear? Nam, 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 nam. Nilikuwa nasikilizia tu tangu jana. Naam, waliofika ni wangapi na ambao hawajafika ni wangapi na walioko njiani ni wangapi? Naam, moja kwa moja na rindima all the way from Babati, Manyara, loud and clear. Mwalimu Chawala, daktari, naam, hebu tupe kidogo kidogo au dondoo dondoo za ufikaji wapo hapa Katavi, unajisikiaje?
Yes.
Na tumekutana wana Access Tech Help and Support tukiwakilisha timu nzima iliyoko pande mbalimbali za Tanzania.
Ah, mimi najisikia burudani burudani kama kawaida, yani kama kawize ndani ya Manyara hapa niko najisikia burudani tangu jana niko hapa.
Oi, ehe. Ala.
Yes, yes, yes.
Nam, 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 mzee wa jedwali.
Mimi nilianza safari yangu mapema kabisa kunako saa 12 kamili na nikaingia maeneo ya Manyara Babati stendi mpya, nikashuka pale kwenye saa 12 na nusu moja kwa moja nikaelekezwa kwenda kuishi katika loji moja inaitwa Mero.
Oi.
Karibuni sana maeneo hayo.
Aya. Ukauchapa mwingi kule. Najua, najua, najua. Najua unajua ndugu msikilizaji wa Access Tech Help and Support popote ulipo.
Yes, vibe hili limewakilishwa tu kwa uchache sana. Limewakilishwa kwa uchache sana na mtu tatu zaidi ya bilioni 3 kutoka Babati Manyara. Basi hebu lipokee hilo kwa kuanzia kwanza kufungua studio zetu namba 2 kutoka Babati Manyara hapa kwa wakati huu wa asubuhi ya Jumatano ya tarehe 19.
Yes, wewe Mr. Honorat ulifikia wapi bwana?
Naam, mimi nimefikia sehemu moja inaitwa Unique. Unique.
Yeah, all right, all right.
Niko pale. Naam, napata pata burudani ya usingizi pale. Kaona tutembeleane. Naam, na hapa hatujajua kwamba tuko kwa nani.
Hapa bwana mko kwa Mr. Chawala. Hizi mtu mbili zimekuja kunitembelea hapa katika hii room ya Top in One kwa Mr.
Yes.
Chawala hapa. Wamekuja hasa kwa lengo la kupanga mipango ya leo inakwendaje na nini. Yes.
Haswa.
Kali sana, kali sana, kali sana, kali sana. Studio namba 2 kutoka Babati Manyara.
Yes, wadau wa Access Tech Support mahali gani bwana? Yes, huyu ni Jacob Frolian Chawala ndani ya Manyara hapa. Yes, tayari kwa ajili ya kuisubiri hiyo White Cane Day. Yes, nimefika hapa kwenye saa 12:30 hivi na hapa tayari niko ndani ya room hapa. Niko katika hoteli inayoitwa Top in One. Yep, Top in One. Yep, kwa hiyo niko ndani ya Manyara sasa. Hii ndio studio number 2. Yes, kwa hiyo katika siku ya leo tunapokea wageni hivi na nini, lakini kuanzia kesho ndio mambo yenyewe yanapoanza, mambo ya kongamano na mambo mengine yale yote ni kuanzia kesho. Yes, kwa hiyo karibu ndani ya Manyara. Yes, mtu yeyote anayehitaji huduma yangu ndani ya Manyara basi atanitafuta. Yes, na leo bwana, moja ya activity itakuwa ni shughuli ya kongamano.
Ndio.
Kwenye kongamano hapa patakuwa na mada mbalimbali, lakini pia patakuwa na mada ya mambo ya tehama hapo,
Ndio.
Ndio.
ambayo hiyo itawakilishwa na mimi mwenyewe hapo.
Sawa sawa.
Oho, mwamba mwenyewe,
Safi kabisa.
Jacob Frolian Chawala once again.
mwamba mwenyewe, mwamba mwenyewe.
Nadhani utaiwakilisha Access vizuri kabisa.
Anajiita mzee wa gui. Anajiita mzee wa gui.
Kusano la kigrafiki.
Naam, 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 naam. Hatari kweli kweli. Na mzee wa programu jedwali kama kawaida.
Naam. Sawa sawa.
Hapa anasema average equals sum,
Ratio.
Iko mabwana kama hayo.
yes, na vitu kama hivyo bwana.
Yes, na kwa bahati nzuri tumeweza kuorganize hapa, patakuwa na deski la Access Tech Help Support.
Oh, hapo lazima tupige nyingi.
Okay.
Lazima tupige nyingi kofi bwana. Access Tech Help and Support kutoka Babati Manyara studio namba 2.
Hatari sana eh.
Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo humo tulikuwa tukitoa huduma mbalimbali za ki-access live. Sasa hapo itakuwa ni live.
Naam, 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 naam.
Kama patakuwa na mtu ambaye atakuja na kifaa chake pale, tutamsukia hapo live live, yani yes.
Za kiprogram.
Kabisa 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 kabisa. Na tuko full.
Akiondoka pale anaondoka mpya kabisa na tuko full of course.
Watambue kabisa wana Access walioko Manyara tuko full. Ma application, ma kila kitu tuko full, tumejaa.
Kila kitu, masegmenti, masomo, nini unataka nini kwani wewe?
Hatari kweli kweli.
Yes, basi hayo ni machache tu kwa leo, na tutaendelea kuwasukumia sukumia baadhi ya vitu hapo baadaye.
Na sio kwa leo, ni kwa sasa. Kwa sababu siku bado haijaisha, ndio kwanza tumefungua studio zetu namba 2.
Yeah, kwa sasa yes. Yes. Tunafikiria kufungua Clubhouse.
Yes.
Ngoja tuangalie mipango inakwendaje. Yes, lakini tutafikiria kufungua Clubhouse ili kuweka hiki kitakachokuwa kikiendelea hewani
Maanake itakuwa inarusha matangazo yake moja kwa moja kutokea Manyara.
Oh yes. Oh yes.
live,
Live kutoka Babati Manyara.
loud and clear. Ciao.
Ciao.
Muzunche, asante sana.
Karibuni tena.
Utasikia kwenye Excel anasema asanteni kwa kunisikiliza.
Live.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support, habarini, poleni sana na pilikapilika za matukio ya kwenye maadhimisho ya Fimbo Nyeupe. Najua wana Access wengi tumehusika sana katika hili na lile, tumehusika kwenye michezo tofauti tofauti. Wapo waliohusika kwenye mchezo wa miguu, mpira wa miguu, wapo waliohusika kwenye mpira wa mikono maarufu kama golbo, lakini wapo waliohusika kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini hata wale ambao hawakuhusika kwenye michezo, wapo waliohusika kwenye hili na lingine. Poleni sana kwa hayo ndugu zangu. Lakini vipi, mko fresh? Mko tayari sasa kwa tukio la leo ambalo nadhani ndio tukio kubwa, maana ni tukio la kilele, kilele cha maadhimisho ya Fimbo Nyeupe tarehe 21 Oktoba 2022, tukio la kihistoria kabisa.
Vipi ndugu zangu, wewe umejiandaje? Binafsi niko vizuri. Nilikuwa na grupu moja kali sana, nilikuwa na kundi moja matata sana, tukitekeleza matakwa ya utalii. Maana hili swala la kuja kwenye maadhimisho ya Fimbo Nyeupe, kama ambavyo tumekuwa tukisema kwenye voice note zilizopita, akina Msimbira, akina Honorati, mimi mwenyewe na wengine wengine, tumekuwa tukitafasiri kama kwenye maadhimisho unaweza kutafasiri kwa mambo mengi. Unaweza kusema umekuja kutalii, unaweza kusema umekuja kuhiji, umekuja kwenye mambo mbalimbali. Sasa kwa tafasiri hiyo hiyo, mimi nilikuwa na wadau fulani hivi sehemu, kwa kweli tumefanya vyetu sana. Tumefanya vyetu sana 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 sana. Nilifikiri pengine sitawahi, lakini bado niko fit tayari kwa maandalizi ya siku ya leo. Vipi wewe ndugu yangu? Basi tuanze kufanya maandalizi kwa namna moja ama nyingine, hata maandalizi ya kuweka mwili fresh, mentally and physically, itapendeza sana. Yeah. Basi ndugu zangu, nimepita niwape hai mjue kwamba nipo na niko fit. Lakini labda nimalizie kwa kuuliza uongozi wa Access, viongozi wa Access pengine waliofanikiwa kufika huku, hakuna ratiba yoyote ya wana Access kukutana leo? Maana leo najua kama sikosei ndio siku ya mwisho. Je, hakuna ratiba yoyote ile ya kutufanya tukutane, tubadilishane mawazo kidogo hata kwa muda mfupi tu? Si ni jambo jema ikitokea hivyo ndugu zangu? Naomba sana na task hiyo napeleka kwa Dr. Chawala, Honorat, Engineer Muzunje na maadmin wengine wa Access Tech mlioko huku. Pengine mnaweza mkakutana mkajadili mkaona namna mnavyoweza kuliweka. Kama linafaa basi tutangazieni kupitia katika grupu hili hili. Asanteni.
Napenda kuwakaribisha wadau wote mnaokuja huku Manyara ambao mko safarini na hatimaye mmefika. Na mwana Mr. Rupoli hapo, Mr. Kisinga live wako ndani ya Manyara hapo. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana wadau wa Access Tech Help Support. Na kesho, yes, banda la Access Tech Help and Support litakuwepo kama kawaida, lakini kesho pia, hivi nasema kesho sasa si ni leo. Hivi saizi ni saa ngapi kwanza? Hebu niangalie.
0149.
0149, ina maana ni saa 7 na dakika 49 usiku kabisa. Kumbe ni leo bwana. Yes, leo tarehe 21 mwezi wa 10, mwezi wa 10, yes, mwaka 2022, yeah. Patakuwa na, yani ndio siku yenyewe ile ya kilele, maana kongamano ilikuwa ni siku mbili safari hii. Yes, ilikuwa tarehe 19 na tarehe 20. Kwa hiyo tarehe 21 ndio siku.
0150.
Oho, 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 oho.
Juman Kasinga.
Great. Jumanne Kisinga, fundi mkuu huyo. Ehe, unaona bwana. Kwa hiyo leo tarehe 21 ndio siku ya kilele chenyewe. Kwa hiyo patakuwa na maandamano hivi na maonesho onesho mbalimbali na nini na nini, na hatimaye hapo tutakuwa tuna finalize, tunamalizia sasa hiyo White Cane Day, maadhimisho ya fimbo nyeupe sasa hapo. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni wana Access kwenye banda la Access, I mean Access Tech Support kwenye dawati letu pale, karibuni sana, mtembelee kwa wingi. Baada ya hapo sasa, nafikiri kwenye mida ya saa 10:10 hivi, yes, kwenye mida ya saa 10:10 hivi, 10:10 hivi, saa 12 hapo mpaka saa 1, ehe, hebu tukutane pale kwenye hoteli inayoitwa Top in One. Hapo mimi ndipo nilipo, yes. Kwa hiyo yes, karibuni kwenye Top in One, wana Access wote kabisa kwa ujumla wenu, yani njooni, mimi ni Keni hapa. Ili kusudi tuje tupige bonge la vibe, lakini pia tudiscuss mambo mengi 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 ya Access Tech Help and Support ili mambo yawe ni burudani kabisa, yes. Kwa hiyo karibuni sana, yep. Kwa hiyo fundi mkuu Mr. Kisinga pia unakaribishwa kwenye banda la Access Tech Help Support Tehama pale, yes. Banda la Tehama unakaribishwa ili uweze kuonesha vitu vyako pale. Kwa hiyo karibu sana mzee.
Ah, hongera kwa vibe lenu, mnatisha. Yaani hapo du, wamepungua tu na Mangupa na Mashu baby hapo.
Wana Access Tech Help and Support, habari za muda huu, habari za siku ya leo, mko salama?
Navigate up button.
Yes, binafsi niko vizuri kabisa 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 kabisa. Nikupongeze Bwana Jacob Florent Chawala daktari kwa kuwasili moja kwa moja hapo kwenye top hoteli hapo. Naona mambo yako sio mabaya kama umewasili moja kwa moja hoteli.
Ninaamini kwa siku hapo unagonga mpunga karibu 100 hivi kwa siku. Yes, na wadau wengine wanaendelea kuja, wanakuja wakufunzi wenzako akina Mashauri Mfinanga huko wanafika, nao hawajajua wapi pazuri zaidi pa kufikia, lakini ni sehemu ya wadau ambao wataendelea kuja. Ya, kama nilivyosema kwamba mimi niko kuanzia hiyo jana, lakini sijafikia hotelini au guest. Kwa wale ambao kwa kweli hata mimi nasisitiza kwamba wana masuala mbalimbali ya kiteknolojia, basi waendelee kumtafuta sana Chawala hapo, kuendelea kushare mambo mawili matatu hapo kwenye Studio 1. Sasa sijajua umepanga nini baba, tutakao kukutana Studio 1 kuhusiana na swala la access, hasa kwa siku ya kesho au hata ikiwezekana hata labda kuanzia hata leo, yani vyovyote vile, kwamba labda una ratiba gani na wale wadau ambao watakutafuta, na mnatengeneza songi la access, mnarekodi kipindi cha access. Kuna kitu gani bwana? Hebu tutamanishe tamanishe kidogo bwana Chawala. Lakini yote kwa yote nimepita niwasalimie tu wana access wenzangu. Jana niliacha swali, naamini kwamba wadau bado wako chimbo wanaenda kulitafutia majibu yake.
Ya Mr. Deogratias Nali anauliza patakuwa na nini hapo kwenye studio ya Access Tech Help and Support? Mtakuwa mna rekodi masongi au? Yep. Yes bwana, kwenye studio huku mara nyingi huwa tunafanya vitu mbalimbali rafiki yangu. Yes, patakuwa na mavibe kama yote, lakini pia patakuwa na huduma mbalimbali, yes, kwa wadau mbalimbali ambao wanahitaji huduma hizo. Ehe, lakini pia patakuwa na majadiliano tu mbalimbali juu ya mambo ya Access Tech Help and Support, kuitathmini hii Access Tech Help and Support, ehe, changamoto na mafanikio kama hivyo, yes. Lakini alimradi tu ni burudani juu ya burudani ndani ya burudani, yani ehe. Access Tech Help and Support, loud and clear, live from Manyara. Ni Jacob Florian Chawala once again.
Access Tech Help and Support, habari za muda huu. Nikushukuru sana Mr. Jacob Florian Chawala daktari kwa kunijibu swali kwenye Studio 1. Yes, kwenye Studio 1. Vipi mafekeche yashaanza? Nimetoka mjini muda sio mrefu, nimekufika mjini, nimekupigia bwana Chawala, hujapokea simu yangu rafiki yangu, na nikashindwa sasa namna gani nakupata tena, lakini nimekupigia tayari kwenye simu yako kwa kutumia namba yangu hiyo hiyo ya Vodacom, lakini hujapatikana.
Ah, pole Mr. Deogratias Nali bwana, nilikuwa studio kikweli kweli, kumbe umenipigia hujanipata. Nilikuwa studio hapa naandaa somo kumjibu Mr. Jamali. Unaona kuna hicho kitu hapo dakika 36 eh? Yes. Kwa hiyo pole sana sikupokea simu yako kwa sababu nilikuwa niko studio hapa. Haya, asante bwana. Lakini unaweza ukapiga tena muda ukikuruhusu.
Okay, asante sana bwana Jacob Florian Chawala. Mimi nilikuwepo mjini kwa wakati ule, nikasema hebu nikukute kwenye studio namba 1 hiyo, nikutane na wewe ili nami niingie studio, lakini kwa sababu hatukupata hiyo nafasi au labda kwa sababu ya ulichokuwa unakifanya studio kilishindikana. Basi hamna shida, bado siku zipo, kesho imo pia na siku nyinginezo ambazo zitaendelea kuwepo. Nafikiri kutakuwepo na mambo mazito, tunaamini kabisa. Asante sana.
Aisee wadau, hiyo ya Clubhouse mimi naisubiri. Nimetulia zangu room, nasubiri nisikilize. Yeah.
Yaani hapo inabidi mtafute kamera kali ya matukio yote yawe live, yani yakiwa live kwa ajili ya watu wengine wengine wanaotaka kuangalia. Alafu naona si wako na TBC, wanatangaza na TBC. Kwa hiyo ni vizuri mkayatengeneza yakawa matukio ni live live, yani inakuwa rahisi zaidi kwa watu wengine ambao hawajui kupata notion.
Yeah. Wewe bwana Msumanje, sikia hapa, watu ni wasione kamera ya nini sasa? Clubhouse inatosha, lakini Clubhouse huwa ina record, kwa hiyo naamini mta record pia. Na mimi nadhani nitaisikiliza kwenye record ili nifuatilie bits by bits. Nitajaribu kujiunga huo muda, lakini nafikiri itakaporekodiwa nitaisikiliza kwa uzuri zaidi. Na uzuri wa hayafutiki, yanabaki.
Yep. Aha. Now, Mr. Deo bwana, ngoja nikurekebishe kidogo. Studio number 1 inapatikana Dar es Salaam. Studio number 1 Access Tech Help and Support inapatikana Dar es Salaam. Alafu studio number 2 ndio hii mobile studio inayotembea inazunguka mitaa yote, mikoa, hasa hasa mikoa. Hiyo ndio studio number 2. Uzinduzi wake ulifanyikia Katavi bwana, studio number 2 kama alivyosema Mr. Elias hapo. Na wakati tunazindua hiyo studio number 2 Katavi, alikuwepo Mr. Elias, Mr. Mpondelwa, Mr. Alex Lwimbo, Mr. Muzunje. Yep, tulikuwa nao Katavi, ndio tuliozindua studio namba 2, mobile studio kwa ajili ya matukio makubwa makubwa kama haya.
Assalamu alaikum wana Access Tech Help Support. Habari zenu, mnaendeleaje? Ah, sijambo, sijambo, sijambo. Halo nyi watu wa Manyara, nyi Access. Mbona huku mnatutia machungu yani? Mnatutamanisha kabisa yani, mnatutamanisha bwana. Honorat, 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 Mr. Honorat. Hebu rejea speech yako, kwa speech yako. Mwanzo mwanzo hapo nimekusikia kama unatamka tupo Katavi hivi, Katavi, Katavi. Au sijasikia vizuri? Mr. Msimbila, hebu msikilize hapo mwanzo mwanzo alikuwa anajitambulisha hapo. Sasa karibuni Katavi, Katavi ndo Manyara au? Na mimi natamani hiyo club house sijui kama nitaweza kuingia. Kwani hiyo club house ndo kama Zoom vile, sio kama Zoom au? Hebu ngoja nikae pembeni pembeni na mimi niangalie vipi nitaweza kuhudhuria Manyara wakati niko Pemba sasa hivi wala siko Unguja. Nimesema nimeona machungu kabisa. Nimeona machungu. Nimewaambia watu wa Zanzibar wanaoenda Katavi, nyinyi mkienda Katavi na mimi uchungu wangu mnatia uchungu na kwenda Pemba. Mkirudi Katavi na mkirudi Manyara na mimi narudi Pemba. Kwa hiyo na mimi napotea kabisa katika kisiwa cha Unguja kama ninyi mnavyopotea, kwa sababu mimi sikupata fund. Kwa machungu yangu niko Pemba, visiwa vya karafuu.
Bwana Ahmed Ali na wana Access wengine, kama hauna application ya Clubhouse, nenda Play Store, download Clubhouse, search kama Clubhouse, alafu download uinstall kwenye simu yako. Itakupa mchakato mzima wa kuweza kufanya installation na kuseti na kuruhusu wewe kuweza kutumia. Kwa hiyo hebu fanyeni hivyo wale ambao hamna application ya Clubhouse. Kuhusu muda wa hiyo session ya teknolojia, nafikiri ikiwa inakaribia tu kuanza tutawaambia hapa, lakini pia kwa baadaye hii mada ya teknolojia nafikiri ni mchana daktari, eh? Yes, ni mchana. Kwa hiyo ikiwa inakaribia, ikifikia kama ni hiyo mada hiyo, wadau mnataka kuisikiliza kupitia Clubhouse, tutakuwa tunawapa notification kwenye simu zenu kupitia hapa hapa Access Tech Help and Support makao makuu, nikizungumzia kwamba hii platform yetu kongwe.
Asante sana Mr. Honorat. Mr. Honorat, Mr. Honorat, asante, shukrani. Lakini ningeomba kitu kimoja, kama kutakuwa na uwezekano kwa wataalamu Mr. Msimbila na wengineo wanaweza kuturahisishia kwa kupata link, kwa sababu kusearch search nako kidogo kule kama kutakuwa na urahisi wa kupata link ya kujiunga moja kwa moja kule, kutusogezea karibu hapa, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama hakuna uwezekano huo, tutajaribu kwenda kama tutaweza kufanya installation kwenye Play Store. Nadhani kutakuwa na utaratibu mzuri kwenye studio yetu ya Manyara huko kwenye group la Access, group letu la Access. Lakini ningependelea mjipange vizuri, mjipange vizuri kwa wale ambao kwamba hawajui Access wasiona huko. Ushiriki wenu uwe kwa wote, kwa wote. Mr. Chawala, Mr. Muzunje, Mr. Honorat na mtaalamu mwingine, ushiriki wenu uwe kwa wote, na maana kwamba majibu yajibiwe na watu wote. Mjipange, majibu ya eneo fulani atajibu Mr. Chawala, atahusika. Eneo fulani Mr. Muzunje, eneo fulani Mr. Honorat, eneo fulani na mtaalamu mwingine.
Msumanje, TBC wanafanya live coverage au wana record some footage? Wana Access Tech Help and Support, ladies and gentlemen. Kumbe kutakuwa na session baadaye. I think I'll be there. Sitaki vinipite vyote. I think everything nitakisikia kama ni Clubhouse. Ingekuwa Zoom kidogo ingenipa shida kwa sababu napenda kutumia Zoom ya kwenye kompyuta kuliko kwenye simu.
Na kwa wazo la Clubhouse jema sana. Sasa sijui kutakuwa na replay kwa wale ambao tutaikosa kwenye majukumu fulani maalum maalum hivi, sijui kama muda huo tutakuwa bado huko au je tutaikuta pia kwenye channel ya YouTube baadaye. Basi hivyo ndivyo.
Yes, wadau wa Access Tech Help and Support ndani ya Manyara hapa. Basi kutoka studio hapa namba 2 mlikuwa nami Mr. Jacob Florian Chawala, na hao ulikuwa ukiwasikia hapa ni mimi mwenyewe Mr. Jacob Florian Chawala.
Sawa sawa.
Oho, mwamba mwenyewe,
Safi kabisa.
Jacob Florian Chawala once again.
mwamba mwenyewe, mwamba mwenyewe anajiita mzee wa gui, anajiita mzee wa gui.
Nadhani umewakilisha Access vizuri kabisa.
Kusano la kigrafiki.
Naam, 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 naam. Hatari kweli kweli.
Na mwingine ni
Hapa alikuwepo Bwana Muzunje, mzee wa Excel.
1449.
Hapo
Honorat Ngowi kama Mr. Word, mzee wa maeneo makuu ya Microsoft Word.
Miss. Very good. Wametisha sana katika session hii na katika vibe hili la kutosha, wakikutangazia ndani ya Manyara live moja kwa moja hapa mubashara. Kutoka studio namba 2 hapa Manyara. Na kwa kuwa tumekuwa tukitoa huduma hapa, tunaomba sasa tutawanyike na tuseme wote kwa ujumla chao chao chao. All right. Access Tech Help and Support live from Manyara, loud and clear.
Live kutoka Babati, Manyara. Access Tech Help and Support.
Great. Ukiwa katika chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.